Mabibi na mabwana, tunawakaribisha katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Kipindi hichi kimeletwa kwenu na kampuni ya Jore Trading Company. Lengo na madhumuni ya kipindi hichi ni kutoa elimu kwa jamii kuhusu ulinzi na usalama wa usafiri wa majini. Mimi niliyokuwepo mbele yako hapa ni ndugu yako Mahmud Baharia. Pembeni yangu kuliani kwangu nikiwa na Captain Josiah Mwakibuja. Yeye atajitambulisha zaidi na atawatolea salamu zaidi. Karibu Captain.
Asante, nashukuru sana. Nashukuru sana. Kama alivyozungumza mwenzangu, kwa jina ninaitwa Captain Josiah Mwakibuja. Mimi ni Marine Consultant and Instructor, kivile ni mfanyakazi wa Jole Trading Company. Lengo letu kubwa katika kipindi hichi cha Safiri Salama na Merikebu ni kutoa elimu kwa jamii kutokana na ajali nyingi zikitokea duniani ambazo za majini, vyombo vinazama, vyombo mbalimbali, watu wanapoteza maisha, kupoteza mali na kadhalika. Kwa hivyo basi tukaona ni vyema kutoa elimu kwa jamii inapokuwa safarini, inapokuwa majini, pindi imetokea dharura nini cha kukifanya, ili yule ambaye hajui kabisa kwamba inapotokea dharura cha kukifanya anapata uelewa. Lakini pia tunawakumbusha wale wafanyakazi wa vyombo vya majini kwamba wapate kukumbuka vifaa vipi ama nini cha kukifanya inapotokea dharura kuweza kujiokoa. Kama tunavyojua kwamba asilimia 98.2 ya ajali zote za majini huwa ni human error. Umeona? Kwa hiyo basi tumeona ni bora tutoe elimu kwa jamii kuhusiana na ulinzi na usalama wa majini. Asante. Kwa leo tutakwenda moja kwa moja kuangalia vifaa vya kuokolea maisha ndani ya vyombo vya baharini.
Bila kusahau mtazamaji, kipindi hichi kitakuwa kinakujia mara kwa mara. Huu ni mwanzo tu, bali litakuwa ni kipindi endelevu. Tutapenda ukiwa ni mfuatiliaji mzuri wa video hizi zenye manufaa, kwani ni elimu pana kabisa ya usafiri wa majini. Ikiwa wewe hutotumia usafiri wa majini, mzazi wako atatumia. Asipotumia mzazi wako, mwanao atatumia. Ungana nasi moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi, naamini hautotoka patupu.
Katika usafiri wa majini tunazungumzia baharini pamoja na ziwani. Tunazungumzia vyombo vya usafiri wa majini, tukianza na usafiri wa majini wa njia ya meli. Hakuna usafiri safi na salama duniani kama meli. Sasa basi, katika vyombo vya usafirishaji wa majini, hasa katika meli, kuna vifaa vya kuokolea maisha vinaitwa Life Saving Appliances. Hivi ni nini basi? Ama kifupi kinaitwa LSA. Hivi ni vifaa vya kuokolea maisha ndani ya chombo, ndani ya meli. Kifaa cha kwanza utakutana nacho kinaitwa Life Jacket. Kwa leo nitavitaja tu na kuvionyesha, lakini kwa kipindi kijacho tutaweza kuzungumzia kimoja badala ya kimoja. Pindi inapotokea dharura, hiki kifaa kinakuwaje, unakitumia vipi na vinakaa wapi ndani ya chombo, ili leo na kesho kesho inapotokea dharura ujue wapi inapatikana na jinsi ya kufanya ya kukitumia. Kifaa hiki basi kinaitwa life jacket. Life jacket hili ni fulana kwa Kiswahili naita la uokoaji wa maisha. Kifaa hiki nitakionyesha. Kifaa kingine inaitwa lifeboat. Lifeboat. Hii life jacket lengo lake nini basi? Lengo lake unapovaa hii life jacket linakufanya uelee muda wote, hata kama hujui kuogelea, hata kama mnene kiasi gani, ukilivaa hili hauwezi kuzama ndani ya maji. Kwa unapotokea dharura, lengo kubwa unapotokea dharura ni kuchukua life jacket na kuivaa na kusubiria msaada. Lakini kipindi kijacho kama ninavyosema, nitaichambua zaidi kimoja badala ya kimoja. Kifaa kingine tumesema inaitwa lifeboat. Lifeboat hii ni mashua ya uokoaji. Katika meli za abiria, katika meli za mizigo kunakuwa na mashua ama inaitwa lifeboat, inawekwa kwa lengo la kutokea dharura, meli imezama ama imeshika moto. Inapotoka nahodha wa chombo ama captain wa meli anapotoa oda ama amri ya kuhama meli, inaitwa abandon ship. Anapotoa oda ile, basi tunashusha hizi lifeboat, watu wote tunakimbia kuokolea maisha ndani ya lifeboat. Japokuwa unapokwenda kule ndani unahakikisha umevaa life jacket yako. Kifaa kingine kinaitwa life raft. Life raft.
Hii nayo inasaidia kuokolea maisha ndani ya meli. Nayo nitaionyesha pindi inapozama meli ama inapotokea dharura nahodha kutamka abandon ship, basi watu wote tunakwenda kuingia ndani ya life raft kwa lengo la kuokoa maisha. Kifaa kingine kinaitwa life ring ama life buoy. Life ring ama life buoy pindi pia inapotokea dharura. Hii inaweza kuitumia inapotokea man overboard, mtu katumbukia kwenye maji, basi anaweza akatumia hii life buoy kuweza kuokolea maisha. Au vile vile bahati mbaya life jacket pia huna, meli imehama, tumezama, tume abandon ship vizuri, tumehama chombo. Kwa hivyo nikaiona life ring, nikaichukua na kuivaa life ring, inanisaidia moja kwa moja niweze kuelea. Lengo kubwa tunahakikisha kwamba unaelea muda wote ili ujifanye tuje tuokolewe. Kifaa kingine utakutana nacho kinaitwa immersion suit. Immersion suit. Hili ni vazi ambalo unavaa kipindi ambacho kinazuia mwili wako usilowane. Tunapohama meli tuko ndani ya maji, mwili wako utalowana. Utapolowana mwili wako, basi ni wepesi kupata ugonjwa wa hypothermia. Mtu ambaye kapigwa na baridi kali au joto kali akapata ugonjwa wa hypothermia. Kingine kinaitwa thermal protective Aid au TPA. Hiki ni vazi ambalo tunalitumia kulivaa kipindi ambacho ule mtu tumehama meli vizuri, tuko ndani ya lifeboat ama life raft, tunasubiria msaada, amepatwa na baridi kali, anatetemeka. Kwa hiyo anaposikia baridi kali tunamvesha ETPA, inaitwa Thermal Protective Aid. Hii ni kwa ajili ya kuhifadhi joto lake la mwili. Lakini haitoshi, kuna kifaa kingine kinaitwa SART. SART. Hiki pia kinafungwa katika chombo kinaitwa Search and Rescue Transponders. Kifaa hiki kazi yake nini? Kazi yake kifaa ni kupeleka mawasiliano katika vyombo vya kwa jirani pindi inapotokea dharura. Lengo kuifahamisha vyombo vya jirani kwamba meli yangu ama chombo changu kimepatwa na dharura. Taarifa hii itakwenda moja kwa moja kwenye rada ya kile chombo. Kwa hiyo inapeleka taarifa kwenye vyombo vya jirani kuonyesha kwamba chombo changu kimepatwa na dharura. Kifaa kingine pia tunakitumia katika kuokoa maisha kinaitwa EPIRB. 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 Emergency Position Indicating Radio Beacon. EPIRB yenyewe inafungwa melini pindi inapotokea dharura, meli ikizama mita 3 mpaka 4 inapeleka taarifa moja kwa moja kwenye satellite kuonyesha chombo fulani kimepata dharura sehemu fulani. Au we mwenyewe pia bila kuzama unaweza ukakienda kuswitch on kile kifaa kikapeleka mawasiliano. Kuna njia mbili, kuna automatic na manual. Manual unakwenda kukiwasha, au automatic ikizama mita 3 mpaka 4 ndani ya maji kinapeleka mawasiliano. Kwa nini basi kinaweza? Kifaa hiki ndani yake kinafungwa kinaitwa HRU. HRU ni Hydrostatic Release Unit. Hiki ndio kinasaidia ifyatue EPIRB automatic, inapeleka nini mawasiliano katika satellite. Wakati huo hata HRU vile vile inafungwa katika SART. Hii SART nayo ni hivyo hivyo, unaweza pia ikapeleka mawasiliano automatic kwa sababu ndani yake kimefungwa kifaa cha kuweza kujifyatua chini automatic kupeleka taarifa katika vyombo vya jirani. Kwa vifaa vyote hivyo ni mojawapo ya vifaa vya kuokoa maisha ndani ya meli. Hivi basi kwa leo kama tulivyosema tutakwenda kuviona, lakini kuna kingine pia katika lifeboat, kuna kingine inaitwa rescue boat. Rescue boat. Hii ni boti special kwa ajili ya uokoaji. Imetokea mtu amezama ndani ya maji, ameoverboard, katumbukia kwenye maji. Hivi basi tunatumia rescue boat kwenda kumuokoa. Nitakuja kuonyesha baadaye ama kutoa elimu sifa za rescue boat, tofauti kati ya rescue boat na lifeboat. Kwa baadaye tutakuja kuona kipindi kijacho kuna tofauti gani kati ya rescue boat pamoja na lifeboat. Kwa leo tumesema kwamba tuweze kuviona vifaa vyetu, then kipindi kijacho tutakuja kuona programu nyingine inapokuwa. Tumesema life jacket. Hii life jacket mfano wake ni hapa, life jacket mojawapo. Na life jacket hizi tukasema tutakuja kuelezea baadaye. Hapa tulikuonyesha kwamba hii ndiyo mojawapo ya jacket, japo ziko za aina mbili. Kuna life jacket ambayo ni ngumu kama hii ambayo inaitwa rigid life jacket, na zipo life jacket ambazo za kujaa upepo ambazo mara nyingi zinatumika kwenye ndege zile zinaitwa inflatable life jacket. Kwa hiyo ni mojawapo ya fulana ya uokoaji ambayo mtu akivaa hii Anaweza kuelea muda wote. Tutakuja baadaye kuichambua hii life jacket ina vitu gani, basi tuvione kuna vitu gani ambavyo vinaonyesha. Hizi zote zina ishara zake. Hizi kuna reflector, kuna filimbi, vina kwa hiyo tutachambua kimoja badala ya kimoja ili tupate uelewa zaidi. Asante. Okay. Kama tulivyozungumza, tulisema kifaa kimoja wapo cha maisha ni life ring. Hii unayoiona hapa ndiyo life ring ama life buoy. Life ring ya kuokolea maisha. Nimesema kwamba leo tutaziorodhesha tu, ila baadaye tutalichambua kimoja badala ya kimoja. Hii ndio life ring yetu na inakuwa na taa ama tochi. Hii hapa inakuwa inawaka kama unavyoiona, kwa lengo kwamba unapozama kwenye maji uweze kuonekana. Hiyo ndio life ring. Tunakwenda kuangalia kifaa kingine hapa ambayo inapotokea dharura kufahamisha vyombo vya jirani. Hii ndio SART yetu kama unavyoona hivyo, lakini tukasema kwamba tutakuja kuielezea zaidi kifaa kimoja badala ya kimoja. Hivi ndivyo inapokuwa katika hali ya namna hii. Katika chombo inakuwa ndani ya meli. Kama tulivyosema kwamba vifaa vyetu vya maisha, life saving appliances board, kifaa kimojawapo ni life raft. Hili ndilo life raft. Haya yote tunayoyaona hapa ni life raft ya maisha. Hii yenyewe tutakuja tukasema tuje kuzungumzia zaidi, lakini kwamba kazi yake kubwa inapotokea dharura na kutoka nahodha kutamka neno kwa meli au ship, hii tunaitosa kwenda baharini, na hili ganda juu kama yai, hili ganda kubwa linafunguka. Likifunguka ndani yake inakuja kujaa upepo, ndipo na sisi tunapoingia ndani ya hiyo life raft yenyewe na kuweza kuokolea maisha. Zaidi tutakuja kufundisha somo lake kama life raft. Asante, karibuni sana.